2025. Katibu wa usalama wa ndani Raymond Omollo amewahakikishia Wakenya usalama katika msimu huu wa sherehe za Krismasi. Akiongea kuwa wizara inashirikiana kwa karibu na washikadau mbalimbali kwenye sekta hiyo pamoja na jamii kwa ujumla ili kuhakikisha usalama umeimarika katika msimu huu. Alisema haya jijini Nairobi alipokuwa akikagua mradi wa Climate Works ambao unawapa vijana kazi pamoja na kuwahusisha katika kurekebisha ardhi ya pembezoni. Aliongeza kuwa vijana zaidi watahusishwa katika mradi huu mwaka ujao.
The state of security in Nairobi has drastically improved. We would want to sustain that by working closely with all the communities, all the elected leadership, and also the rest of the community leaders, both faith-based and non-faith-based. And this is not possible if we do not adapt the community policing. This Climate Works program has not only given us an opportunity to engage our youths and women in something that allows them to make some money to support their livelihoods, but also to demonstrate that working together, we can be able to address the challenges that come with climate change. The second phase, which involves the stabilization, is going on, and also the installation of the sewer system that will support the entire ecosystem that is Nairobi City. And the third phase, which again we have initiated the process for procurement, is to do the social housing, so that then we can be able to decant and get rid of the informal settlements.
Na mshauri wa masuala ya siasa katika ofisi ya Rais William Ruto, Karisa Nzai, amewataka Wakenya kuheshimu uongozi uliopo na kumheshimu Rais Ruto.